Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na burudani mbalimbali. Karibu katika ulimwengu wa burudani, na leo tunakuja kuangazia jambo ambalo kiuhalisia tunasema upande wa pili lazima kichwa kiwaume. Bana, kuna habari njema sana kwa mashabiki na wadau wote wa Konde Music Worldwide ambayo imetufikia hivi punde, tukaona si mbaya nasi tukusogezee wewe mdau na mwana familia wa Hatua TV. Nina hakika jambo hili linaweza lisiwe la furaha sana kwa upande wa WCB ama Wasafi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Harmonize ameonekana dhahiri kwamba anaenda kuumiza kichwa cha upande huo wa pili. Najua wengi tunafahamu kwamba Afro East Carnival iko round the corner, na kuelekea upande huo ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 ambapo tukio zima litaenda kufanyika, huku pia tukijuzwa kwamba show itaanza kuanzia tarehe 4 na kilele itakuwa ni tarehe 5. So ni kwamba ni show itakayopigwa siku mbili mfululizo ndani ya Tabata shule, watu wakikesha na kufurahia burudani. Sasa kabla ya show hiyo bwana, Harmonize anatakiwa kupiga show moja kubwa kabisa pale Mwanza, na tayari ameshatua ndani ya Mwanza ambayo inakuwa sponsored na Jembe, na tayari ameshafanya recording ya tangazo lao na amesha show up Mwanza ambako atafanya show yake hiyo kesho. Sasa bwana, kuelekea show ya Mwanza, lakini bado kuelekea show ya Afro East Carnival, Harmonize katangaza bonge moja la surprise ambalo kwa namna moja imekuwa ni surprise of course kwa mashabiki zake, kwa sababu wengi hawakutarajia kama angekuja na kitu kama hiki, kuiwalisia moyo mkubwa ambao ni kama saizi upepo unamuelekea yeye. Unajua hakuna kitu kigumu na cha furaha zaidi kama kuwa recognized na rais wa nchi husika. Yes, Harmonize ni miongoni mwa wasanii wachache ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatambua uwepo wao, na alitamka rasmi wazi kabisa mbele ya kadamnasi ya watu akiwa katika mkutano wa hadhara kule jijini Arusha, ambako alimuita Harmonize Tembo Teacher na kusema kweli kwa hiki kifua huyu ni tembo. Sasa kudhihirisha kwamba yeye ni tembo, Harmonize amekuja kuwaweka wazi mashabiki zake. Kwanza kabisa ukipita katika Insta story yake inaelezea dhahiri ni kitu gani ambacho kimetokea kwa upande wake. Kwanza alianza na live ambayo atakuja kuifanya Mwanza tarehe 26 Februari 2022, lakini pia bado akaonyesha ni kwa namna gani tayari ameshaingia ndani ya Mwanza na maandalizi yanaendelea ama yako vizuri kwa kiasi gani. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimewaacha midomo wazi watu wengi sana ni kwamba alisema kama masikio yako hayajasikiliza muziki bora zaidi kwa kipindi hiki kirefu kabisa, basi nenda kwenye bao ya akili ukasikilize wimbo huu, huu ni wakati sahihi zaidi. Lakini akaja na bonge moja la kitu ambacho hiki sasa ni hali ya hatari kwa wapinzani wake, ni hali ya sintofahamu kwa wale waliotarajia mwamba adondoke hata kesho. Anasema I just got 100% confirmation, one of my big friend coming by surprise. What a big night of my life. Tarehe 5 mwezi wa 3 2022, Afro East Carnival, have you get your ticket? Kwamba tayari amepata uthibitisho 100% kwamba moja kati ya marafiki zake wakubwa wanakuja kama surprise. Itakuwa ni usiku wake mkubwa sana wa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Wengi sana wamehisi huyu rafiki yake atakuwa nani, lakini majina mengi sana yamekuwa yakitajwa, huku jina kubwa ambalo wengi wakilizungumzia kwamba huenda ndiye anayeweza kuwa surprise ya siku hiyo ni Burna Boy. Kwa nini wengi wamependekeza Burna Boy? Burna Boy amependekezwa kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walitamka wazi Kipindi ambacho Harmonize amezungumza mambo ya ndani na ni kipindi ambacho wakuelewana kwa muda mrefu baada ya yale mambo kutokea akiwa chini ya management, akaja kuelewa saizi na akasema we are together brother, kwamba bado wako pamoja. Kwa wengi wakahisi moja kwa moja hiyo surprise basi inaweza ikawa inatoka kwa Burna Boy, kwa sababu Eddy Kenzo tayari amesha confirm kwamba atakuwepo na jina lake limeshaandikwa. Ukizungumzia Young Skales kutoka Nigeria tayari atakuwepo, lakini Burna Boy hakuwa kwenye listi na amesema huyu mtu anakuja by surprise. Yes, kwa ni wengi ambao wanapendekeza jina la Burna Boy kwa sababu ni mtu ambaye wanajua kabisa yuko against Diamond Platnumz. Wengi wanasema alikataa kwamba hana urafiki naye na wala hapendi kuwa naye karibu kwa sababu yes, si rafiki yake, na wengi wakihisi ama wakidhani kabisa kwamba mtu ambaye anaweza kawa jirani naye basi anaweza kawa ni Harmonize. Kwa kumekuwa na mapendekezo mengi sana, lakini watu wengine wanasema surprise hiyo inaweza ikawa ndani ya Tanzania. Yes, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wasanii wakubwa ndani ya Tanzania ambao wamethibitisha kwamba anaweza akaja kwenye hiyo show by surprise. So big surprise ambayo ameshaizungumza Harmonize inaweza ikatoka nje ya nchi au ikawa ndani ya nchi. Na kama ni ndani ya nchi, je, atakuwa ni msanii au kiongozi mkubwa serikalini? Kwa sababu kwa namna ambavyo ameiaddress hiyo surprise, so ya kitoto hata kidogo. Yes, si ya kitoto hata kidogo. Ni surprise kubwa sana, mpaka wengine naona kuna baadhi ya majina wengine wana mention Yemi Alade wakikumbuka baadhi ya ngoma ambazo zilishawahi kufanyika na stuff kama hizo. Lakini pia good news ni kwamba Konde Music Worldwide kwa sasa kweli inaendelea kujipambanua na kufanya vizuri kabisa, na ukizingatia tayari Killy ameachia EP yake ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana na mashabiki zake, EP ya The Green Light EP ambayo kwa uhakika imefanya vizuri sana kwa sababu ndani ya masaa 6 tu ikawa imeingiza trending nyimbo 4 kati ya 6 zinazopatikana kwenye hiyo EP. Inaonyesha ni kwa namna gani watu wengi walikuwa wanaisubiri na kuipokea kwa shamla shamla sana. Lakini moja ya vitu ambavyo vinampa nguvu sana Killy, ukipita katika comments zake kwenye hizo nyimbo, wengi ni kutoka Kenya. Kenya wameipokea EP yake vema zaidi. Nadhani haya sasa ndo matunda ya ile media tour alokuwa ameifanya Kenya. Hii ni dhahiri kwamba moja kati ya mafuasi wakubwa zaidi wa Konde Music Worldwide, basically mashabiki wa Killy, wanatokea Kenya, kwa sababu ukipita comments ni nyingi sana kutoka 254 na wengi wakimpa support, wakimtia nguvu, wakimpa moyo kwamba ni moja kati ya artist ambao anapendwa maeneo hayo na anaweza kafanya vizuri zaidi, huku wengine wakimpongeza zaidi Harmonize kwa kumfungulia Killy milango, kumfungulia njia, lakini kumpa uhuru wa kwenda kutafuta soko lake nje ya Tanzania. Hii ni neema kwa Konde Music Worldwide kwa sababu tangu mwaka ulivyoanza hatujakaa kimya kuwazungumzia. Hakuna siku ambao tumenyamaza tusiwazungumzie. Hakuna siku ambao Konde Music Worldwide hawajachukua headlines katika tukizungumzia katika vichwa vya habari mbalimbali vya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni wazi kwamba Konde Music Worldwide ni talk of the town nowadays na ni watu ambao wanafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Harmonize katangaza ujio wa hiyo surprise. Bado swali langu liko pale pale, unahisi ni kweli ni Burna Boy? Ni Nandy? Maana naye pia amezungumziwa kwamba ni miongoni mwa wanadada ambao wako jirani sana na Mwamba siku hizi na ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport kazi zao, wanapenda. Na ukiangalia Nandy yuko jirani sana na Marioo. Marioo amesha confirm kuwepo kwenye show, so ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikajitokeza pia kwa artist wa hapa pandani. Au labda anaweza kawa ni moja kati ya legend Dully Sykes, maana naye hivi karibuni ameonekana Harmonize kushare nyimbo zake, huku pia akionyesha dhahiri kwamba hana tatizo naye kabisa. Mimi nisio na maneno mengi sana, mtu atakayetoa jibu sahihi kabisa ni wewe mwenyewe mdau wa burudani. Lakini pia tusubiri tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 pale Tabata Shule. Nitahakikisha kila tukio linakufikia popote pale ulipo. Kila star utaipenda kupata stori zake siku hiyo, basi utashuhudia. Kila star utakayependa kushuhudia show yake usiku huo utaishuhudia wazi kabisa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere. Jambo la msingi usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, kulike na kucomment hapo chini. Chao.